Nianze. Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi naitwa Dennis Wanjala, nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Na mimi kama kijana naomba support wale watu wanaona nafanya kazi mzuri, wale wako UK, wako Australia, wako hapa Kenya, ninaomba munisupport tarehe 29 mwezi wa 9, mimi na launch kampeni yangu ya MCA kule nyumbani. Mnaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Mimi kitu imekuja kuongea ni hii. Kuna watu wamekuwa wakitusi Rigathi Gachagua, wakisema Rigathi Gachagua ni mwizi, ni corrupt, ni mtu hafai ku hold any office in this country. Hivi juzi tulimuona mwizi mkubwa tapeli wa Wajir anaitwa Aden Duale. Huyu Aden Duale akaambia Rigathi Gachagua ati tena watu wa Mount Kenya wataona vumbi wakati William Ruto na Raila Odinga wameshikana. Kumbe Aden Duale alikuwa ametumwa kwa Ministry ya Healthcare aibe pesa apelekee William Ruto na Raila Odinga ili wafanye election ya 2027. Huyu Aden Duale ndio tapeli mkubwa sijaiona, mwizi ambaye hafai kuhold any office in our country. Nyinyi wananchi, nyinyi mnajua huyu Aden Duale alikuwa kwa Ministry of Defense. Aden Duale alifukuzwa sababu ya wizi, mpaka jeshi ikapea notice Rais William Ruto 72 hours Aden Duale asionekane kwa Ministry ya Defense. Rais William Ruto akaingiza uoga, hata 72 hazikuisha, Rais William Ruto akamfukuza Aden Duale akampeleka kwa Ministry of Forest. Hapo kwa Ministry of Forest huyu Aden Duale akaanza kuchukua maoria wake akaiba pesa. Rais akaona hivyo akambadilisha akamleta kwa Ministry of Healthcare. Hii ya healthcare hii ndio sasa Aden Duale akachora mzuri sana, na achori peke yake. Aden Duale anachora hii kitu na rais na anachora na Raila Odinga. Wanataka kuhakikisha kwa ya kwamba healthcare in our country imecollapse. Saa hii ukienda kule hospitalini, wamama, watoto, wazee, SHA haifanyi kazi tena, courtesy of Aden Duale. Aden Duale huyu Raila Odinga, wakati tulikuwa tunamtoa Rais William Ruto maandamano, huyu Raila alikuja akatuambia kuwa Rais William Ruto tunamtoa aende wapi? Wakatuambia ati wanatuletea expert. Mtu ambaye alifanya Rais William Ruto ako kwa mamlaka saa hii ni Raila Odinga. Mimi nasema ukweli. Saa hii Rais William Ruto angekuwa ameenda nyumbani, hii healthcare ingekuwa na shida, lakini sababu kuna broker amekuwa akikula pesa akitupuliza, saa hii hatatupuliza, saa hii tumemuonea itini. Huyu Aden Duale ameiba pesa akapeleka kwa hospitali ambaye hazifanyi kazi, na baada ya hapo Aden Duale should be arrested, afungwe, na hiyo pesa 10 billion lazima irudi. Sisi hatutakubali nchi hii kuendelea kukulwa na viongozi ambao hawafai. Ukiangalia kule North Eastern, viongozi wote wa North Eastern wanapewa pesa, wanachukua hiyo pesa wanapeleka Eastleigh kujenga manyumba. Vile naongea na nyinyi, Aden Duale aliinvest kwa ile Eastleigh Mall yenye kuwapo na pesa ya defense. Aden Duale akachukua pesa ya forest, Minister of Forest, akapeleka huko, wakajenga hiyo mall kubwa mnaonanga huko. People are suffering. And I want to tell His Excellency President William Ruto and Raila Odinga, especially Raila Odinga, because Raila Odinga is the one who told us that when they form the broad-based government, corruption will end.
When they form broad-based government, no person in hospital will lack healthcare. Saa hii tunaona kule mahospitalini pesa hakuna. Ukienda kwa hospitali kutibiwa, SHA haifanyi kazi. Courtesy of who? Mimi kama Dennis Wanjala, mimi na blame Raila Odinga, sababu huyu mzee ndiye alifanya Rais William Ruto ako kwa mamlaka saa hii. Yeye ndio mimi na blame. Kama angekaa kando saa hii, pesa ya healthcare haingepotea, pesa ya forest haingepotea, pesa ya defense haingepotea, sababu Rais William Ruto tulikuwa tumemng'oa. Mimi naambia Rais William Ruto na Raila Odinga, they must fire Aden Duale immediately. Aden Duale is a corrupt person, a person who is not fit to hold any office in our country. Sasa mimi nataka kuambia huyu Raila Odinga, tafadhali, wewe ulikuja ukatuambia kuwa William Ruto ni clean kama pamba. Tafadhali mimi nakuambia, enda ukae chini na ndugu yako mdogo, mfukuze huyo Aden Duale, na kama hamtamfukuza, mimi nataka kukuambia Mr. Odinga na Mr. William Ruto, sisi tutawafukuza mkiwa wawili. Na mimi nimekuja kurealize, unajua kiongozi si lazima aibe, anatumanga mtu amuibie. Sasa saa hii wametuma Aden Duale, yeye ndiye ana frozen ministry zote. Saa hii akitolewa hapa atatafutiwa tena nafasi aiko kwa ministry ingine. Hawa watu wa North, viongozi wa North Eastern, they are not even helping the people where they are representing. Ukienda North Eastern, no water, no education. Eh? Lakini unakuta MP, MCA, governor ako na nyumba Eastleigh, anatoa wapi? Kama sio pesa ya walipa ushuru? Watu wanahangaika katika North Eastern. Aden Duale kazi yake anachukua pesa ya healthcare anaallocate kwa watu wake, oria wake wenye wako karibu. Aden Duale anaiba hii pesa na maoria wake. Vile aliiba pesa ya defense akafukuzwa, sasa saa hii ameanza kuiba pesa ingine healthcare. Sisi tunataka kuweka Mr. William Ruto on notice and Mr. Raila Odinga on notice. If they will not change Aden Duale to be arrested and charged, sisi tunaenda kutangaza maandamano ya huyo jamaa, lazima ang'olewe, aende nyumbani na awekwe jela. Na rais alitupea maneno matatu, na mimi ndapea Aden Duale maneno matatu. Aden Duale, kitu ya kwanza resign, ya pili kataa, ya tatu sisi tutakuandamania na tutakung'oa sisi wenyewe, hatutakubali. Unajua sisi hatusafirishangi watu mbinguni, wa kusafirisha watu mbinguni ni rais. Sisi hatusafirishangi watu, lakini mimi nataka kuambia hatutanyamaza pesa ikipotea ya healthcare wakati watu wanahangaika. Sasa ukienda hospitali unaweza shangaa, enda Kenyatta Hospital, ati sababu mtu amekosa SHA atibiwi, na hata kama ako registered na hajaweka pesa utibiwi, unaachwa unakufa hapo. Na Aden Duale alikuja akatuambia ati anatoa ghost hospital zote. Kumbe Aden Duale alikuwa anatengeneza ghost hospital, allocate hapo pesa aibe na watu wake. Mimi nataka kuambia hao maoria wenye wanafanya na Aden Duale, we know you and we have intelligence report, we know you. Nyinyi wote tutahakikisha mumeshikwa, muko ndani na Aden Duale ako ndani. Hatutakubali Kenya hii watu kuumia sababu ya corruption. Nikimalizia, nataka kuambia His Excellency Mheshimiwa Dr. Rigathi wa Gachagua, our son, a person we love very much. Leo saa 3 atakuwa anamwaga mtama TV zote, hakuna mtu mwingine tuna watch, hata news hatutaki, ni Rigathi tu ndio sisi tunataka. So nataka kuambia Wakenya wote, macho yote iangalie kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Chama kubwa Kenya ni DCP peke yake. So Wakenya wote, mimi nawaomba, chama yetu ni DCP, kiongozi ni Rigathi Gachagua. Hata Yesu Kristo alikuwa na maadui wakamsulubisha, lakini Yesu alifufuka. Huyu Rigathi Gachagua walimuimpeach, wakafikiria atakufa kabisa. Yesu Kristo akamfufua. Asanteni sana.